Mimi kwa majina naitwa Salim Ng'ang'a. Ningependa hivi kwanza niulize swali kwa Mheshimiwa Junet Mohamed. Ndugu yangu, unajaribu kupiga ndebe kwa kitu ambaye imeshaisha. Kwa sababu nimeona kwa mtandao wa ulimwengu wa social media, na pia ni jambo ambalo lilikuwa linaonekana wakati ambao mlikuwa mnazungumza kwa mikutano huko Migori. Nataka kuambia wazi kinagaubaga, ndugu yangu, kuwa Muislamu, wacha unafiki. Mambo ya kuambia mzee vile andaa ataongea, mwambie kwamba sema huu, sema sema hii, na waambie kwa Kijaluo, I make sense. Kwa sababu naye Mungu ni wazi. Mungu ni wazi. Ningependa kwanza uelewe hivi mambo ambayo ulikuwa unajaribu kuelezea, I make sense. Ukweli kabisa, I make sense. Huwezi kuwa kama unataka kuwa kwa mnanda, chama ni wa mnanda, na ukiwa unataka kuwa chama ni wa mnanda, unataka kuwa chama ni wa mnanda na uko wewe mwenyewe ng'ombe zako zimeshahama na watoto, ama watoto wamehama na ng'ombe wakaenda kijiji kingine, unataka kuwa chairman wa mnanda wa hii kijiji, hiyo I make sense. Kwa sababu sasa watu watakuuliza, ndio nataka kuwa chairman wa mnanda hii, lakini ng'ombe zako ziko wapi? Believe me or not, watu wa ODM ama raia wote wafuasi wa ODM walihama kitambo na mtu anaitwa Babu Owino na Sifuna. Hiyo story ya kusema kuwa deputy president, forget about that. Bro, hiyo wachana naye. Wachana naye. Ya pili, hata sasa hivi mkisema mshikane na muwe pamoja, msonge mpaka muwe katika ka nini ka kampeni na Kasongo wenu. Believe me or not, come 2027 mtaenda nyumbani mshangae. Kuna jambo ambalo nataka kumaliza naye. Kwanza uelewe, hakuna mtu anakufanga akiwa mgonjwa. Kabla mtu hajakufa kwanza upona, kisha baadaye anakufa. Hii ambayo mlikuwa mnaona by election mkifanya, hiyo ni njia ya kwenda. Na KANU ilifanyanga the same. Wakati KANU ilikuwa inakuja kuisha 2021, 2020, 2000 na 2001, watu tulikuwa tukienda by election, wafanya abracadabra, wanaenda vita, wanafanya mambo kama hayo, mpaka hata hakuna njia ambayo KANU haijafanya mpaka kwenda kura ya mlolongo, ukihesabu mtu moja moja hivi, licha kura wanahesabu mtu moja moja hivi, waanze sasa how popular is. But believe me or not, iliisha hivyo na story ikaisha. Sasa hii KANU ambaye alikuwa na 178 MPs katika elected MPs today huwezi fikisha nini wa mbunge watatu leo, siku ya leo. Believe me or not, mtaenda nyumbani pamoja na hiyo story yote ambayo mmeongelelea. Mimi sina ubaya, jitayarisheni, lakini Junet, wacha nikwambie, shika barabara, nenda huko kwenu, sijui Mandela ama ni Moyale, nenda ng'ang'ane huko kwenu. Watu wamesha kutoka Kiswahili yako. Kiswahili yako na ule alikuwa anakushika mkono na kaa Luoland na kanyanga Luo na kula pesa zao na Kiswahili yao na kuwaita ng'ombe, huyu amesha aga na ameshalala. Story yake imeisha. Na amini usiamini, Junet unaenda nyumbani, Simba shika barabara, elekea kwenu. Hiyo story ya kushinda ukidanganyana na usema ati ongea hii na ongea na kwa Kijaluo, I make sense. Watu wamesha kuelewa wewe ni mtu mnafiki. Mtu mnafiki dalili zake ni tatu: mdomo yake huongea uongo, akifanya ahadi hatimizi, na akikopa halipi. Na hiyo zote umequalify. Ole wako, kwa sababu huu ni wakati wa mwezi mtakatifu ambaye ungestahili kuwa unaongea ukweli, lakini mdomo yako inatofautiana wewe, majina yako, tabia yako na mahali ambao umekaa na wale unaelezea ni vitu tano tofauti. Ole wako, kwa sababu tayari watu wameshakuelewa wewe ni nani. Mungu akubariki na akupe hekima uelewe ni nini inaendelea. Asante.
Ng'ang'a, kabla umalize, tumemsikia Junet akisema kwamba hawataenda kwa harusi bila mtu wao pia kupeleka kule kwa harusi, kumaanisha kwamba wanataka deputy magovernors wawe kwa chama yao, na tarehe 27 kutakuwa na NDC ya chama cha ODM. Labda wadhania kwamba iwapo Mheshimiwa Ruto hataweza kuwapea nafasi ambazo wanahitaji, tutarajie nini hapo mbele? Labda wanaweza wakaachana na kujiunga upande mwingine na Sifuna, ama inakuwaje?
Mi nakwambia wazi kinagaubaga uelewe kwamba Junet anajaribu kuwinda na mbwa ya jirani, anawinda na mbwa ya jirani kiwango kwamba ikipata swala itakimbia ikielekea kwao. Kwa hivyo hata aongee namna gani, nimekuambia kwamba ODM ni Sifuna na timu yake ile ambayo wako na Sifuna, hao wengine ni majirani. Kwa hivyo hata akijaribu ile kitu anasema kwamba hatuwezi kwenda kwa harusi bila mtu wetu ndani, hiyo ni uongo mtupu, kwa sababu sasa tayari, amini usiamini, haiwezi, hakuna kitu ambaye atakayeweza kufanya minus kushirikiana na Sifuna. Na Sifuna hawako ready kwenda kushirikiana na government of this country, kwa sababu Sifuna is a man of change, anapigania economic revolution. Nao watu wengine ambao wanapigania hiyo wanapigania status quo. Kwa hivyo hiyo ni vitu mbili tofauti. Elewa status quo na economic revolution, hizo ni vitu mbili tofauti.
Tumeona pia wakisema kwamba Sifuna anamea kiburi kwa sababu Uhuru Muigai Kenyatta ndiye anatoa pesa wasumbue rais na atawanye chama cha ODM. Labda unakubaliana na hayo?
Ya, mimi naweza kuambia wazi kwamba kama mkutano ambaye ilikuwa inaendwa Kitengela, nilikuwa part of it na niliparticipate fully mimi personally, na tuliingia gari na wenzangu kina Kiberenge na wengine. Believe me or not, hata pesa zetu za kwenda hapo hivi tulikuwa najaribu kuongea na watu ili tuweze kwenda, marafiki zetu, tunawaambia tusaidie hivi, kina Osotsi tusaidie hii, tunataka tufanye tusaidie hii ili tuweze kufaulu. Au wenyewe kuitengeneza hiyo mkutano walichanga wabunge, excuse me, walichanga wabunge 21, kila mmoja akatoa 20,000, that 420,000, 420,000 itaeleza mkutano ya Kitengela. Sasa hii ya Kakamega, the same applies. Watu wakatoa mpaka wengine walikuwa wametoa lori kama kina Caroli Omondi na wengine. Jamani, sijui mnataka kuwasingizia mambo ya uongo. Kwa nini watu waongee uongo? Hakuna Uhuru alikuwa analipa pesa ya nini ya Sifuna. Kumbukeni wakati ambaye kulianzia Jezi ilisemekana kwamba Gachagua ndio sponsor. Ikatoka hapo ikasemekana kwamba kusponsor na Uhuru. Baadaye wakasema ni Ford Foundation, ni Open Society. Wanatapatapa kwa sababu mtu ambaye hajielewi ni mtu ambaye anaweza kuongea anything duniani, na huu ndio tunamuitanga mtu mnafiki. Dini zote za dunia zimemkataa. Yesu Kristo asema ole wenu Wafarisayo, ni watu wanafiki. Na Mtume Muhammad akasema eli kafiri kuliko mnafiki. Na akasema mnafiki ni mtu uongea uongo, unaongea kitu ambaye huna uhakika. Kwa hivyo on my side I believe kwamba there's no need ya kuongea vitu ambaye huna uhakika naye. That's me. Kwa hivyo according to me, anybody ambaye anashirikiana Kasongo is part of the devil in this country, and we are going to fight until last minute. Afadhali tukufe tukichange this country na mpaka hiyo country ibadilike. Naamini usiamini, leo hata wakisema watumane kwa ndege wataniweka, kwa sababu mimi sitaingia kwa ndege. Hawezi kuniita mahali hivi kienyeji nikuje. Labda wanitoe nikienda nyumbani wanitupie mawe ama wanitupie risasi, lakini message ambayo nimeshaweka kwa watu wataitupia. Kwa hivyo tayari watu wote nime make sure kwamba kila mtu wote ameelewa ni nini ambayo tunazungumzia. Ni nini ambayo tunazungumzia, kwa sababu ni lazima tu change. Huwezi ku waste our life, waste the lives of my father na pia waste the life of my son. Hiyo haiwezekani. Afadhali basi nikufe niking'ang'ania the life of my son and daughters wame remain vizuri, lakini mimi nimeenda, haina shida. Kwa sababu kama kina Dedan Kimathi walikufa, lakini leo tunaenjoy matunda, haina matatizo. Kwa hivyo wacha hata mimi mwenyewe leo nikufe leo nikitetea. Na hao mabepari usidhanie kama wameanza sahi, walikuwa hapo tangu jadi, lakini tutaonana nao, tutapigana nao mpaka tu make sure kwamba hao tumefight. But kwa wale ambayo wanajaribu kutuwekea vikwazo na mambo mengine ambayo fai, kama vile ambaye Mheshimiwa Junet ambaye anajaribu kufanya hivyo, anaona watu wote ni wajinga, mpaka kusimama anasema hizi ng'ombe za Raila. Hiyo lazima tu deal naye as a person to make sure kwamba lazima akae kando na sisi na atoke hapo aelekee kwao mahali ambaye amezaliwa. Wache kudanganya Wajaluo. Wajaluo si wajinga, Wajaluo si wajinga hivyo, na hiyo ni kudunisha watu ili tuweze kupata amani na tukae vizuri. Na mambo ya kusema kwa kudanganya mzee adanganyane, hiyo ni kumgonganisha na familia yake. Inakaa kama yeye na watu wa familia yao Wamebaki wakiwa wamendifa, alafu umeingia ndege, umeingia gari, umeenda huko kwenu Moyale, alafu sasa mmoja Raila Oburu amekozana na watoto wake na wajukuu wake na manjilani, alafu umeenda ukimwambia danganyana hivi danganyana, hiyo si vizuri. Ongopa Mungu mheshimiwa. Alafu sisi wenyewe uelewe kwamba ODM tuko na Sifuna, na wewe kama uko na Sifuna, wewe si part of us. Kuna msemo ambaye iko kwenye Korani nasema kwamba kwenye hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam inasema kwamba kama utasikia Muislamu anasema hey na wewe uta respond na kuamka kumsupport, you are not a part of us. Na mimi nataka kuambia leo, kama wewe ni wa ODM na uko na Sifuna, you are not part of us. Wacha kushinda ukidanganya watu na usipoteze mate yako kudanganya watu, kwa sababu kama hauko na Sifuna wewe si mmoja wetu. Simple and clear. Kama Raila alisema Sifuna ndio spokesman wa ODM, wewe ni nani unatuambia ati tuende kuongea na mtu mwingine ambaye anaenda Singapore? Kama unahama na sisi tunatengeneza chama ya hapa. Wewe nenda Singapore, mtatengeneza chama yenu huko Singapore. Hatuna maneno na nyinyi. Hata mkienda nyinyi wote mpaka huyu president muende naye. Haina shida, tutauliza. Lakini mtuachie nchi yetu sisi tutengeneze. Nyinyi nendeni Singapore, mwende mkakaa huko na sisi wenyewe tutatengeneza Kenya tukae hapa, kwa sababu sisi, mimi nikiangalia Biblia kitabu ya Mathayo nasema ufalme wako uje hapa, utupe riziki yetu hapa leo, hapa tuko, si Singapore. Nikiangalia katika Quran tukufu, watu suratul Asr nasema ni wal asri nao insana fi kusri ila ladhina amanu wa amilu salihat watawasau bil haqq watawasau bis sabri. Na hapa katika hii asri mwanadamu iko katika hasara, ila mwenye kuamini atende haki na akataze na maovu. Kwa nini mnaongea uongo? Kwa nini uongee uongo? Sio sema ukweli, hata kama ni neno mbili, iwe ni ukweli na iwe ni ukweli. Mimi ni mzee, nitadanganya nipate faida gani? Leo nadhani hata zaidi hata tukiweka president ambaye ni mamangu, mimi na expect mimi niende kaa kwa ofisi nimeajiliwa naye. Ole wenu kama hamtaki kusikia. Kwa siku moja mtakumbuka kwamba Ng'ang'a alikuwa anawaambia. Mungu awabariki na awape hekima.